Kwa majina naitwa Christina Mwagala, ni afisa habari na mawasiliano wa klabu ya KMC. Leo tumekuja kuzuru hapa katika kaburi la hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli, na tumekuja kama timu ya Manispaa ya Kinondoni, na hii ni mara baada ya kuweka kambi hapa Chato tangu siku ya Jumatatu, ikiwa ni mara baada ya kumalizika kwa mchezo wetu dhidi ya Kagera, mchezo ambao tulimaliza siku ya Jumapili kwa sare ya kutokufungana. Na kimsingi tuliona kwamba ni vema kwa kutambua mchango wa hayati Dr. Magufuli ambaye alikuwa ni mwanamichezo, tukaona kwamba kwa sababu tupo kanda ya Ziwa ni vema tukaenda kuweka kambi katika wilaya ya Chato, na leo hii kuja kuzuru kwenye kaburi lake ikiwa ni sehemu ya kuenzi ule mchango, kile kikubwa ambacho alikifanya katika sekta ya michezo. Sisi kama KMC tunatambua umuhimu na mchango mkubwa ambao ameuonyesha, na ndio maana leo tuko hapa. Na pia tumekuwa hapa kwa kipindi cha siku 3 tukifanya mazoezi katika uwanja wa Magufuli, lakini pia tumepata nafasi ya kwenda kutembelea ofisi ya mkurugenzi ya wilaya ya Chato, na tunashukuru kwa mapokezi mazuri ambayo wametupokea, na hivyo sasa hapo kesho tutaondoka KMC kuelekea Geita kwa ajili ya kwenda kwenye mchezo mwingine tena wa ligi kuu ya NBC Soka Tanzania Bara dhidi ya Geita ambao utacheza siku ya Jumamosi. Narudia kusema kwamba tunashukuru uongozi wa hapa nyumbani kwa marehemu Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kutupokea vizuri, lakini pia kutupa nafasi ya kuona kaburi lake mahali ambapo amezikwa, pamoja pia na kubadilishana mawazo kwa kile ambacho aliweza kukifanya katika sekta ya michezo.
Kwa majina naitwa Juma Kaseja Juma, ni kapteni wa timu ya KMC ya Manispaa ya Kinondoni. Tulitoka Bukoba kucheza mchezo wetu na Kagera. Uongozi ukaamua tupitie Chato kuweka kempu kwa sababu mechi inayofuata tunaenda kucheza Geita. Lakini tumefarijika sana, tumefurahi kufika Chato kufanya mazoezi kwenye uwanja wa ambao ulijengwa na hayati John Joseph Pombe Magufuli. Tumefanya mazoezi, lakini leo tumeamua timu kuzuru nyumbani kwake na kuja kuona kaburi ambapo alipumzishwa. Ni jambo zuri na tumefarijika kuona tumekuja nyumbani kwake, kafanya vitu vingi hayati, kafanya vitu vingi kwenye sekta ya michezo, lakini kubwa zaidi alijenga uwanja ambao ni uwanja mzuri, na mimi nilikuwa naomba timu nyingi ambazo zinakuja kucheza na Geita zifike Chato, zifike Chato. Ni eneo zuri la kuweka kempu, lina hali ya hewa nzuri, lakini kuna